Jeshi la polisi mkoa wa Kagera limewaua watu 9 wanaodhaniwa kuwa ni majambazi waliokutwa na silaha mbalimbali za kivita pamoja na bomu la kutupwa kwa mkono wakiwa kwenye harakati za kufanya utekaji wa magari kwenye eneo la kijiji cha Kibale, kata ya Rusaunga, wilayani Muleba mkoani Kagera. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi anaripoti.
Tokea leo alfajiri na ITV imefika kwenye eneo hilo na kushuhudia damu za majambazi hayo.
Ona, waliwapa amri, waliwasimamisha, lakini hawakutii amri. Badala yake wakaanza kukimbia na kurusha risasi ovyo. Askari nao wakajibu, wakafyatua risasi kujibu. Katika mashambulizi hayo wakauawa majambazi wanne katika eneo la tukio na wengine wakajeruhiwa. Baada ya kuwa wamejeruhiwa na wengine wameuawa, basi askari wakafanya ukaguzi wa lile eneo au upekuzi. Hawa watu walidhamiria nadhani kuja kufanya matukio kama nilivyosema ya unyang'anyi kwenye barabara yetu kuu au kwenye makazi ya watu. Wale watano baada ya kuwa wamejeruhiwa waliletwa mpaka hospitali ya wilaya hapa Biharamulo, lakini baadaye wakafariki.
Aidha, kamanda huyo pamoja na kuendelea kuwaomba wananchi waendelee kulipa ushirikiano jeshi hilo, amesema majambazi waliouawa hadi sasa hawajatambuliwa, japokuwa kwenye eneo la tukio baada ya askari kufanya upekuzi waliokota kitambulisho cha mtu mwenye uraia wa nchi ya Burundi.
Hiki kitambulisho kilitolewa katika mkoa wa Muyinga nchini Burundi tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2011. Na kulingana na kumbukumbu zilizopo kwenye kitambulisho hichi, huyu mtu alizaliwa ana umri wa miaka 26 mwenye kitambulisho hichi. Inawezekana ni miongoni mwa hao walio.
Mganga mkuu wa hospitali teule ya Biharamulo Dr. Grace Musebuyoya akizungumza amethibitisha kupokea miili 9 ya marehemu na akasema hadi sasa bado imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti.
Leo siku ya Jumamosi mnamo saa 3 kama na dakika 19 hivi tumepokea miili ya maiti 9 ya kutoka watu tuliambiwa wameletwa na polisi. Na tulipouliza polisi walisema ni watu ambao walihisiwa kuwa ni majambazi, kwa hiyo walifika hapa tayari wote wameshakwisha fariki.